To Mombasa, and our reporter Michael Mwadiga is on standby. Michael, over to you. Today is the International Wheelchair Day. The celebrations are taking place in Mombasa. Tell us about that event.
Good morning to you, Wahome. We are coming to you. Good morning to you, Wahome. We are coming to you live from Mombasa. We are at a Bombolulu workshop. Today is International Wheelchair Day is being commemorated here in Mombasa, and today marks the 10th annual event of the International Wheelchair Day. And of course, today they'll be talking about the positive impacts the wheelchair have made for the mobility of people living with a disability. And I'm hereby joined by the resource manager that's from Mombasa County for persons living with disability, who will tell us about today's event. What are they going to do, what are they going to tell those living with disabilities, and of course giving them the mobility chairs so as to make it easy for them to be moving around with their daily activities. Welcome, madam. Tuambie tu kwa majina unaitwa nani na kuhusiana na sherehe ya leo.
Kwa majina naitwa Jemima Kutata, Miss President Mombasa County, Resource Mobilizer APDK Coast Branch. Na siku ya leo ni siku ya kimataifa ambapo ulimwengu mzima unasherehekea siku ya kiti cha magurudumu. Siku ya magurudumu ilianzishwa na Steve Wilkinson ambaye alizaliwa na ulemavu wa spina bifida. Hiyo ni ulemavu wa kuwa na utofu katika uti wa mgongo, na alikuwa na ile nia ya kwamba kwa vile alizaliwa na ulemavu huo, ikawa ni mpaka mzazi wake ambebe kila mahali mpaka alipopata kiti cha magurudumu ambacho kilimwezesha kutembea. Akawa na ile nia ya kwamba hata mimi nitaweza kusaidia wenzangu. Akawa na ile attitude, I can do it attitude. Na alipokuwa na hiyo I can do it attitude, ndio aliweza kupitia kwa mazungumzo na kwa social media akaweza kushare hiyo maneno na wenzake, ndio wakaweza kuanzisha siku ya International Wheelchair Day ambayo inasherehekewa tarehe 1 mwezi wa 3. Na hii sherehe imeweza kusherehekewa katika nchi kadhaa kama Australia, Nepal, United Kingdom, United States of America na hata hapa nchini kwetu Kenya. Sasa ndio tunahamasisha watu na pia tunaweza kusherehekea hii siku. Kwa WHO wanasema ya kwamba mlemavu mmoja kwa walemavu 300 hawezi kabisa kununua kiti cha magurudumu, na approximately 20 millions ya watu, maelfu ya watu wengi hapa katika ulimwengu unaokuwa hawawezi kununua kiti cha magurudumu kile ambacho kinawawezesha kutembea. Kwa hivyo hii huwa ni siku maalum ambayo tunahamasisha jamii ya kwamba watu walio na ulemavu ni watu wa maana katika jamii, na kiti cha magurudumu ni kiti muhimu kinachokumwezesha kutembea kama kazini, nyumbani anapofanya mambo yake na hata kwingineko. Kama shirika la APDK, Association for the Physically Disabled of Kenya, kiti cha magurudumu kwetu sisi ni nini? Kiti cha magurudumu kwetu APDK ni kiti cha magurudumu ambacho kinadumu, kiti ambacho kinaweza kutembea katika njia zetu za Kiafrika ambayo tunajua njia zetu ni za maram. Kunakuta wakati mwingine unatembea katika pavement ambayo imevunjika. Kiti cha magurudumu kinachofaa ni kile pia mtu ameweza kupimwa. Mara nyingi unakuta mtu ananunuliwa kiti cha magurudumu ambacho hakifai. Kiti cha magurudumu kinastahili kumfaa yule ambaye anakitumia hicho kiti kulingana na vipimo vyake na mambo mengine.
Naam, na nikuulize tu labda kwa kifupi tu, labda Mombasa, labda kufikia sasa mna mipangilio kuweza kuhakikisha kwamba wote wanapata? Naam.
Kusema kweli, Mobility Aid Workshop ya APDK imeweza kufikia watu wengi kwa sababu hii ni karakana ambayo ina Mobility Aid Workshop ambao sisi tunatengeneza viti vya magurudumu vya aina tatu. Tuko na special seat ya watoto ambayo ina kiti hapa mbele, Ambapo hicho kiti kinasaidia mtoto kusoma na pia kuweka vitu vyake anapocheza. Pia tuna kiti ambayo tunaita tricycle ambao wengi wetu leo mnaona wanavitumia hapa. Hii ndio tricycle. Tricycle inamsaidia kumove around kwenda mahali popote anapoenda, na tuna wheelchair ambayo inatumiwa ile ya kusukuma. Na wheelchair ambayo ni ya special seat inaenda kwa 24,000, na pia hii ya tricycle na wheelchair inaenda kwa 20,000 pesa za Kenya.
Naam, asante sana kwa maelezo hayo mazuri sana. And I'll be joined here by also one of the officials here at Bombolulu Workshop who is in charge of the manufacturing of the wheelchairs, these mobility chairs, and he'll be telling us what the production they're making here so as to ensure that these people get the mobility chairs to make it easy for them to move around. Welcome, sir. Kwa majina unaitwa nani na labda production iko namna gani hapa?
Okay, I'm Joseph Gakunga Njuguna, an orthopedic technologist working at APDK Coast Branch.
Face the camera kindly.
And basically what we normally do is a production of appropriate wheelchairs. By appropriate, I mean is the wheelchair depends with the condition of the client. So we use the WHO guidelines, which are 8, so that we can enable our clients get an appropriate seat so that they can be able to do their daily duties, like they can be able to be mobile. The purpose of the wheelchairs is to be able to facilitate them to move from one place to another. And the main thing or the main objective that we normally go for is at least to make these patients to be dependent, not independent, so that they can be able even to work same as the other people. Because for many years, you'll find that persons living with disabilities have been stigmatized in one way or another. So by giving them a room and a chance of a place where they can be able to move like the other people, work like the other people, like here in Bombolulu workshop, many of the workers here are PWDs, and as you can see, there are so many of them using the wheelchairs. Yeah. So about production again is really there is a need and a big need outside there that if we can be able to be funded, because the materials also are very expensive. So for other people, they feel it's very hard to afford them. That's why you'll walk around even town, you'll see people using wheelchairs that are worn out so badly that they cannot be able to, until they get a donor. That's when you can see a person with a new wheelchair. So what we can appeal maybe to the government to try and even cut the cost of having these materials, because as you can see, they use local metals. If we can get a waiver on these materials, the production of wheelchairs, the prices will go down at a higher charge, because basing on the persons living with disability with carts, so that they can be able to be affordable. Thank you.
Okay, sir. Okay, so now, okay, thank you so much. The orthopedician, of course, telling us the production here and what they're doing to ensure that there is mobility for the persons living with disability to make them dependent in their day-to-day activity. That's what we have for now from Mombasa County. Of course, we'll be coming back to you later in the day to give you more details as to regarding the event. As the CEO of the Persons Living, the National Council for Persons Living with Disability, Mr. Harun Hassan, is around to in this attending at this event. That's what we have for you from Mombasa County, and back to you in Nairobi.